Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha kuidiriki salatul Jumaa ya leo ambayo haitarudi tena baada ya leo. Lakini kabla ya kutia taaliki kidogo ya hutuba yetu, niseme jambo moja linalohusiana na msikitini kwetu hapa. Kama tunavyojua kwamba msikiti wetu huu umezungukwa na mradi huu wa maduka. Ni mradi ambao msikiti kwa maana ya wadhamini waliingia makubaliano na mwekezaji juu ya kujenga maduka haya. Lakini bila asafi shadidi, kwa muda wa miaka isiyopungua 9 au 10, msikiti wetu tumeingia hasara kwa kutokamilika kwa mradi huu kwa muda wote huo. Kwa maana ya kwamba mwezeshaji ameshindwa kukamilisha mradi kwa wakati. Kwa lugha ya leo mnasema amevunja mkataba. Na kwa kuvunja mkataba huo tungeweza kuchukua, lakini kwa sababu Waislamu mambo yao wanazungumza na wana sharti zao na makubaliano yao na wana itasamuh islamia. Waislamu huwa wanasameheana, wanasikilizana pamoja na rai mbalimbali. Niliambiwa huko nyuma tuchukue twende mahakamani na hivi na hivi, lakini nilikataa. Nikasema hapana, tuvumiliane, na hatimaye tumeweza kuzungumza na kukubaliana. Nilichotaka kusema kwamba sasa mwekezaji huyu eneo hili la juu lote sasa ameliachia, limerudi kwetu msikitini, na yeye atabaki na eneo la chini, kwa maana eneo la juu sasa liko kwetu na tunaweza kumpa mwekezaji yoyote. Kwa maana hiyo niseme hapa kwamba akitokea mwekezaji yoyote ambaye anataka kuliendeleza eneo la juu, ahlan wa sahlan, tunamkaribisha na tuko tayari kuingia makubaliano naye. Tumepata hasara kwa muda takriban miaka 10 isiyopungua kwa kukosa mapato ya maeneo hayo. Lakini sasa yoyote ambaye atakayekuwa tayari basi anakaribishwa majumua. Eneo hilo sasa liko chini yetu na limerudi msikitini.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.